Yaliyopita kwenye Night of Sacrifice.
Kaa mbali na familia yangu, na kama unahitaji kujua ni kitu gani naweza kukufanya, basi jaribu kumgusa ndugu yangu.
Ina maana sisi tumekuja muda sio wa kafara.
Kama nikijua ama nikimjua alomfanyia hivi mke wangu, nitamtoa sadaka katika mizimu ya Nzega.
Mzee Jaco, mimi nadhani ingekuwa busara sana kama tungetumia muda huu kujadili jinsi gani tunaweza kumsaidia kuepukana na hali ile aliyokuwa nayo, alafu akishatengamaa tuweze kumwelekeza. Imani yangu inanituma kwamba mpaka sasa tayari kashapata funzo, itakuwa rahisi sana kutuelewa.
Kumsaidia ni ngumu sana mwanangu.
Hata na hivyo hatuwezi kumwacha katika hali ile. Mzee Jaco, mimi niko tayari kwa lolote, ili mradi tuweze kumsaidia Msema.
Sasa basi, ili kumsaidia tunatakiwa tutafute kaburi la mjane na pia tupate damu ya hedhi ya mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanamume yoyote.
Binti, ukihitaji nikusaidie, lazima uwe msafi na uache mapepe, kwa sababu kila siku mizimu ya Nzega inashindwa kufanikiwa.
Unajua, kusikiliza ni vyema zaidi kuliko kuanza kupanga hiyo mikakati, kwa sababu huwezi kujua hili jambo litakuwa na msaada kiasi gani kwenye maisha yako.
Sasa nasema hivi, hakuna mtu anayeweza kunisaidia maisha yangu wala kubeba maisha yangu wala kufanikisha maisha yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini tuachane na yote. Mimi kuna kazi nataka nikupe na ninaamini kabisa kwamba unaiweza, kwa sababu kwa upande wangu mimi hapa nilipo maisha yangu yameelekea kwenye kifo kabisa.
Cheche.
Cheche, umekuwa mzembe sana, hutaki kusikia chochote kuhusu kafara.
Una mizimu yako unayoiabudu tofauti na mizimu ya Nzega.
Mzee, kwanza niombe msamaha mbele yako pamoja na mizimu ya Nzega, lakini mimi bana nina matatizo tena makubwa kweli kweli ambayo mimi yananifanya mpaka nashindwa kuhudhuria kwenye kafara.
Ujinga wenye faida ni bora zaidi kuliko ujanja wenye hasara. Unadhani Nzega hii kuna mtu yoyote anaweza kunidanganya au kunikimbia mimi Kombo?
Labda uwapelekee wazee wa kijiji, ndio waliopewa tunu na mizimu ya Nzega, wanaweza kumaliza tatizo lako.
Yaani wazee wa kijiji nguvu walizobaki nazo ni kutuombea sisi tu. Mimi nataka mtu mwenye nguvu. Yaani nikisema nguvu namaanisha nguvu ya mwili na wewe mwenyeji na mavani.
Mambo ya mava yanahusiana na nini? Wewe umechanganyikiwa?
Yaani mimi wala sijachanganyikiwa. Na akili zangu timamu na ninakielewa hiki ninachokizungumza. Shida yangu mimi ukanisaidia kufukua kaburi la Mwaminze tu basi.
Mimi kazi yangu kulinda mava, sio kufukua mava. Kama una jengine, karibu.
Mie siwezi kuwa mkosefu mbele yako wala kwenda kinyume na mizimu ya Nzega.
Matatizo unayokwenda kuyatafuta maavani usiku hayawezi kwisha mpaka utubu na kujisafisha mbele ya mizimu ya Nzega.
Mzee, hata siku moja sina mimi tabia ya kwenda mavani usiku. Mimi siku nasingizia tu.
We unajua adhabu ya mtu mwongo mbele ya Kombo, eh? Naweza kukutoa kama sadaka Mizimu ya Nzega.
Hapana, mimi naomba tusimtoe kama sadaka. Ni vyema bora niwe mtumishi wako mpaka pale mizimu ya Nzega itakaponihitaji, lakini kwa sasa bado naogopa.
Sihitaji mtumishi katika maisha yangu. Najua una damu ya hedhi. Sasa kabla mbaramwezi haijachomoza uwe umeniletea, la sivyo unakwenda kuwa kama sadaka mbele ya mizimu ya Nzega.
Zito, tunatakiwa kujiandaa. Leo usiku kuna jambo, na nadhani unaijua hali ya Msema. Sema bwana kenda kulikuwa dude huko mavani.
Hili jambo hili kulitatua kwake kunahitaji busara za hali ya juu na utulivu wa akili vizuri sana, kwa sababu hili tatizo hili linaletwa na mizimu, hakuna jingine. Unajua kwa sababu gani? Ucheleweshaji wa kafara. Basi
Hivi ndugu yangu Zito, ukimwangalia huyu Kombo kwa umakini, huoni kama ana jambo huyu anafanya ambalo anatuficha sisi? Ha? Mimi imani yangu hata huyu analijua kinyume na mimi.
Bwana Jaku, kumtilia mashaka mzee Kombo ni sawa na kwenda na kinyume na mizimu ya Nzega. Fahamu kwamba bila kuwepo mzee Kombo hakuna kafara inayofanikiwa, lazima awepo.
Mzee Kombo, Mzee Kombo, Mzee Kombo, Mzee Kombo.
Na mzee Kombo, hili suala hili si wa kufikiria hivyo.
Unajua, mimi nadhani hapa hazina mpaka ipate mtu mwingine ndio tutakuwa tumenyoka, kwa sababu sasa hivi namuona huyu mwenzetu amekuwa tofauti sana kabisa. Hivi kuna lingine au ndio hili swala la kafara tu?
Halikuumizi kichwa wewe tu na wala halimuumizi kichwa yeye. Hili kila mwananzega linamuumiza kichwa, lakini kwako wewe ndo mara mbili. Sasa basi, fanya haraka kumtibia Msema, atakuja kupunwa.
Msema kupona atapona, ila ugumu uko hapa, upatikanaji wa damu ya hedhi, na nikiikosa sina budi kudhalilika kwa sababu ya madhambi yake.
Hauna haja ya kufanya yote hayo kaka. Mi mbona nimeshakuelewa. Ukitoka kama hivyo ndio utazidi kunipa mashaka. Nitajua uko na nikikukosa utafanya nikose amani.
Ni kweli mdogo, lakini unaweza niambia kwamba unatoka wapi usiku huu? Maana akili yangu inakavyonituma mimi ni kwamba uko ndani,
Nilikuwa nakulinda wewe. Nilichokuwa nakifikiria ndicho kilichotokea. Msema anaumwa, hakuna kukutetea, si ndivyo? Ila sasa ukitaka kuondoka, we niambie tu, maana sasa hivi siogopi, nishazoea kubaki mwenyewe.
uko na kukua mkubwa sasa, si ndivyo eh? Yaani inaonyesha kwamba ni jinsi gani kwamba umeshafahamu kwamba uko ninakokwenda ndiko ninakokwenda kuitengeneza amani ya Nzega, si ndivyo? Lakini wewe mwenyewe unafahamu kwamba ni jinsi gani sipendi kukuona nje nyakati za usiku. Ni promise kitu kimoja, hii tabia haitojirudia tena.
Salima, siwezi kutoa amana yetu nikampa mtu mwingine, kwa sababu leo ndo siku yetu kukamilisha. Nitoe amana yetu nimpe mtu mwingine, sisi tutakamilisha vipi?
Hivi kunatambua maisha yetu ya hatarini kiasi gani? Mbona huangalii uhuru wetu? Na kama ni amana, sisi tutapata tu nyingine, kuliko kung'ang'ania kitu kidogo kikapelekea kupoteza maisha.
Kuna hatari kama kuitafuta amana. Zinduka ndugu yangu, sababu yule mzee anakudanganya. Sawa, tukamilishe kazi yetu kwanza, kisha ikibaki utampelekea. Hakuna kitu chochote ambacho kitakachotukuta.
Hakuna kitu bora kama maisha yetu.
Mzee Kombo ni mtu hatari sana, na kama unavyojua yeye ndo kila kitu hapa. Bwana we, mimi sitaki kufa, ni bora tukampe, alafu hiyo nyingine mimi ndo tatambua niitoe wapi.
Nisamehe kaka, na nakuahidi haitojirudia tena, ila nilitaka tu kujua, hivi kweli unaweza ukanikimbia bila kuniambia? Kweli nimehakikisha.
Mimi nadhani kila mmoja wetu kaweza kumkosea mwenzie, na tabia tuliyojaribu kuionyesha haipendezi kwa hata mmoja wetu. Mimi nimeweza kukusamehe, ila na wewe naomba uweze kupokea msamaha wangu kwako, na kupromise siwezi rudia tena. Sawa kipenzi?
Mimi nimekusamehe na nikuombee tu kwa mizimu ya Nzega ikulinde katika kila hatua unaopiga, ziwe zenye baraka.
Amen.
Yaani sikutegemea ndugu yangu kama utakuwa mdhaifu kiasi chote hicho. Hebu tukamilishe kwanza kazi yetu, sawa? Kwa sababu mzee Kombo katu hatoweza kuwazuru watu wa Nzega. Subiri, shika
Nashukuru kwa kunielewa Fikirini. Sisi tukiwa wazima tunaweza kufanya kila kitu na kikafanikiwa, lakini uzima kama tuukoso, tutaishia tu kutendewa kila tunachokihitaji.
sasa, mpelekee ili uwahi kurudi, kwa sababu kuna kazi kubwa ambayo tunataka kuifanya kuliko hicho kitu ambacho umekishika.
Yajayo kwenye Night of Sacrifice.
Kanyagira Nyarugaza, Kombo wa Kombo ile mwana wanje kuyini.
Na nimefungwa katika mava za kale kwenye kaburi namba 93.